Tupo kwenye zoezi la kusoma dira za maji ambalo ni zoezi huwa linafanyika kwa kila mwezi, na taratibu zinatuonesha kwamba mita ya mteja isomwe angalau kila mwezi. Hivyo na sisi kama watoa huduma wa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira hapa Kigoma tuna wajibu wa kusoma mita za wateja ili waweze kupata bili zao na matumizi yao ambayo yanakuwa wameyatumia kwa mwezi husika. Sasa katika kuelimisha au katika kuwaelezea wateja wetu jinsi ambavyo tunasoma mita, mita inasomwa katika njia hizi zifuatazo. Dira yetu au mita yetu ya maji utakavyokuwa umeikuta hapa site, utaangalia namba ambazo zipo hapa kwenye kioo, na mita huwa inasomwa kwa kawaida, tunaanzia mkono wa kushoto tunakuja, tunaanzia mkono wa kulia tunakuja mkono wa kushoto. Kwa mfano hapa usomaji wako wa mwisho wewe ulikuwa ni uniti 192 ndizo ambazo lilipia mpaka mwezi wa 11 ulivyoisha. Kwa hiyo mwezi huu tumekuja tumesoma hapa, ukiangalia hapa hii mita inasomwa hivi kwamba hapa kuna uniti 209. Kwa hiyo itachukua 209 itatoa zile uniti 192 ambazo zilitumika mwezi ulioisha. Kwa hiyo sasa ukiitoa hizo utapata matumizi yako ya mwezi husika.
Na sasa hivi tumeboresha zaidi. Tunapokuwa tunasoma mita, tunakuingizia usomaji, tunachukua picha, alafu muda huo unaona message kwenye simu yako ya uhakiki. Na unapopata message ya uhakiki, angalia kwenye mita yako ile message ilivyokuja kutoka usomaji uliopita na usomaji wa sasa iko sahihi? Unaangalia usomaji wa sasa inakuja ngapi?
Kwa hiyo hapa tunavyokuwa sasa tumeshaisoma hii mita, unatakiwa upate ujumbe mfupi kwenye simu yako ambao utakwambia kwamba uhakiki usomaji wako. Ukishahakiki sasa, wewe unachokuja kuangalia ni je, kile kilichoandikwa kwenye ule ujumbe kulinganisha na kile ambacho kiliandikwa mwezi uliopita, je, kinaendana na kilichoko hapa? Ukikuta ni tofauti, kuna namba ya simu iko pale kwa ajili ya kupiga ili uweze kutoa taarifa kwamba bwana, kilichoandikwa kwenye mita ya maji na kilichokuja kwenye ujumbe ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukagundua au ukajua kwamba mita yako imekadiriwa. Lakini ukishafuatilia hivyo, ukishatupa ujumbe, sisi tutafuatilia na kuangalia, na ndio maana zoezi la usomaji wa mita linavyoendelea kama hivi ninavyosoma, nachukua na picha kabisa ya mita ili kwa ajili ya rejea kwamba ikitokea hata kama nimeshaondoka hapa, ukinipigia mimi nachukua picha ile kuangalia kwamba hii mita yako wewe nilipiga picha ngapi. Sisi tutaweza kuangalia pale ambapo tulitunza data zetu, tuweze kuangalia kwamba kilichoandikwa siku tunachukua data na leo ambapo bili imetoka ni kitu gani, na tunaweza kurekebishia pasipokuwa na tatizo lolote.
Ila kwa upande wangu mimi nimekuwa ni mfuatiliaji na mara nyingi message ambazo huwa nazipata na nikirejea na usomaji wa mwisho na usomaji uliopita nakuta ni kiasi namna ile ile ambavyo inavyosomeka message ilivyotumwa. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tunaweza tukasema hata limekuja kwa kuchelewa. Ilipaswa elimu hiyo iwe imetolewa pale pale mtu anapofungiwa mita yake, basi apewe elimu ya usomaji wa mita ili kuepukana na malalamiko kama haya.
Tunaelewa kama vile mnavyotuelimisha, tunajua hizi tulizosoma mara ya kwanza mwezi jana, tunatoa na hizi za mwezi huu, tunapata jibu.
Kwa kweli nawashukuru kwa ushirikiano, kwa utendaji wa kazi, kwa kutukumbuka kwanza kuja kututembelea na kutupa elimu ambayo ya kuendelea kwa mwananchi.